Wote Johnny Ten, nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva.
Wow, sikujua umejaa hivi. Hello? Hello? Pole, umesema mambo mengi nilikuwa naandika, so utaniruhusu ama utanisamehe nikisoma kidogo, eh? Ndio nijibu zile maswali zenyu. Asanteni sana. Long live Baba, long live. Long live Baba, long live. Asanteni sana. Watu wa Kibra oye! Joey! Hamjambo nyote. Leo tumerudi nyumbani. Nasikia kuna watu wengine walisema ati hatuwezi kuja hapa. Hao ni akina nani? Ha? Waeleze nimerudi nyumbani, nimefika kwa bedroom na hata saizi natoa viatu bwana. Ya kwanza ningependa kusema pole. Hello, unanisikia? Pole, poleni sana. Mlimpoteza baba. Na najua hiyo uchungu. Mlimpoteza baba yenyu. So poleni sana. Leo nilisema sitaongea sana juu ya siasa. Lakini unajua mimi ni chogo. And it's our nature kama kitinda mimba. Ukiona makosa lazima uchome. So leo nimekuja kuchoma. Unakumbuka vile baba alikuwa anaimba mbele yetu? Sana sana wakati mambo ilikuwa tight sana. Tulimwona akija mbele yetu na alikuwa anaimba nyimbo zake zilizopendwa. Nilikuwa nafikiria hiyo siku ipofika nitaimba nyimbo gani. Lakini unajua sisi kama vijana wimbo zetu hazifai kila wakati. Sana sana kuna nyimbo ya Tupac ningependa kuimba hapa leo. Hiyo utaitafuta, it's called Hit 'Em Up, enda utafute. Lakini wakati nimeketi hapa, kuna nyimbo moja imekuwa ikichezwa kichwani. Hii nyimbo iliandikwa na msanii mwingine anaitwa Isa, marehemu. Unamjua Isa? Kijana wetu wa South C hapa. Na hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Hamnitishi. Na alianza hiyo nyimbo na methali. Akasema hivi: vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi, hamnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mingi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau Na vile tunasema hapa leo, ngojeni. Baba alikufa juzi tu. Tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza. Simamisha hii basi kwanza. Wacha tuongee. Tuamue. Tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team Baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano. Ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa.